إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah tabarak wa taala kwa neema zake nyingi zisizohesabika, lakini kubwa yake ni neema hii, neema ya Uislamu, ambayo ndiyo neema iliyotimia, ndiyo dini iliyokamilika na neema iliyotimia, bali ndiyo mwongozo ambao yeye mwenyewe kauridhia, kama alivyosema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Hakika jana tulimzungumzia baba katika malezi, majukumu yake na umuhimu wake. Leo tumemrudia mama katika malezi, wote wakimwangalia mtoto. Lao ingekuwa mimi ndio mpanga mada, jana ingekuwa mama, leo nikaenda kwa baba, kwa sababu mwanzo ni ummuk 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 thumma abuk. Lakini wanajua ahlu Makka adra bishuabiha. Kwa nini waliika hivyo? Mama, tukimzungumza mama, bila shaka Muislamu ndiye anayemtambua mama kuliko yoyote mwingine, kwa sababu Qur'ani kila ikizungumza jukumu la wazazi na umuhimu wao katika maisha yetu inaanza na mama, na mama. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu. Allah tabarak wa taala sema tumemuhusia mwanadamu kuwa mwema kwa wazazi wawili, lakini wa kwanza ikaanza kazi ngumu anaopambana na mama, hamalathu, ile mimba anaoibeba mama. Nimesoma makala moja ya msomi mmoja wa kisayansi asema katika jambo na si Muislamu ambalo ni zito katika ulimwengu na limekuwa lepesi kwa mtu fulani ni jambo la kubeba mimba, na Qur'ani yatuambia wahanan ala wahan. Asema na uzito huu unamalizikia zaidi kuongezeka uzito wake pale anapojifungua mama. Huyu msomi asema lawe yale maumivu anayoyasikia mama wakati wa kujifungua angeyasikia mtu mwingine maumivu kama yale, akapewa mwanamume kwa tatizo lolote, basi yangevunja mifupa 25. Yangevunja mifupa 25, ingevunjika kwa uzito wa maumivu. Lakini kwa mama havunji hata mfupa mmoja, kwa furaha yake kwamba leo napata mtoto. Allahu Akbar. Huyu ndiye mama. Huyu ndiye mama katika maisha, yuko tayari. Subhanallah, siku moja bwana mmoja alinieleza kisa, asema yuko nyumbani kwake jioni, na bahati nzuri alikuwa atoka kwenye ibada ya mazishi, amekaa na mkewe. Mara akaingia mama mmoja amebeba kikapu chake, mkewe akamkaribisha, ehe, mwenzangu watoka wapi? Asema natoka mazishini, na baada ya kuzika nimepitia dukani kuchukua vifaa vya mtoto wangu, manake huu ni mwezi wa 9, mimi wakati wote naweza kujifungua. Kwa hivyo natoka kubeba vitu ambavyo vitaweza kusaidia katika kumpokea mgeni wangu. Akamwambia mazishi ya nani? Akamwambia fulani Jirani yetu maskini amekufa kwenye mazazi. Yaani jirani yangu alikuwa ameenda maternity kujifungua, akafa katika kujifungua. Yeye yuko mwezi wa 9. Tukio zito la kumkumbusha, lakini pamoja amemzika mtu kwa ajili ya kuzaa, alafu yeye aenda dukani kutengeneza masala ya mazazi. Hadhihi al-um, huyu ndiye mama, na hii ndiyo huruma alionayo mama kwa mtoto. Basi mama, wewe ambaye una huruma kiasi hiki inayofinika hata kifo chako hukioni kwa mwanao, basi unapompata mwana huyu usimtelekeze, mpe malezi mazuri, kwa sababu maumivu yake mtoto huyu kama hakuleleka vizuri yatakuumiza sana. Hujamuona unamhurumia. Je, utakapomlea mpaka amekuwa mtu mkubwa, akipata matatizo utaumia mara ngapi? Hii ndiyo taswira ya muhadhara wetu huu, kwamba kina mama, kama kuna watu wanafaa washughulike sana katika kuwalea watoto wao, basi ni nyinyi, kwa sababu nyinyi mko karibu sana na watoto kuliko kina baba. Msomi huyu wa kisayansi akasema neno la pili, asema lau mtoto atalia na mama amchukue amweke kwenye kifua chake upande wa kushoto, kilio cha mtoto kinashuka, kwa sababu kwa miezi 9 anapokea ule moyo unapogonga katika moyo wa mamake, kila ukigonga basi ule mtoto alikuwa akipokea ile heartbeat ikimfikia. Sasa mahusiano ya mtoto na moyo wa mama yako karibu sana, na ndiyo mtoto akitemka kwanza asema ma, ma, haanzi na ba, kwa sababu baba la, sio? Anza na mama kwa sababu ametoka naye mbali. Sasa mahusiano haya ya karibu yasije ukayapoteza kwa sababu ya ulezi wako mbaya. Mlee mwanao vizuri, jua huyu ndiye mtu aliyefunzwa awe karibu nawe mara tatu zaidi ya baba. Alipokuja jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, e Mtume wa Allah, ni nani ambaye ana haki zaidi mimi nirafikiane naye, niwe karibu naye sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam jibu lake alimwambia, ummuk, mamako. Asitosheke akarudisha kauli, thumma man, alafu nani mwingine? Faqala an-nabiyu alayhi salatu wassalam ila akhir layali wal ayyam, akamwambia ummuk, mamako. Faqala aidan thumma man, alafu nani mwingine? Faqala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Mara ya nne akamtaja baba. Ni jambo la ajabu mtu ulosisitizwa kwamba kuna uhusiano mara tatu zaidi ya mwingine, kisha kupatikane mama amtupie baba watoto atoroke kwenda kuangalia anasa za dunia. Wewe mama taira, una matatizo wewe, una kasoro wewe. Mama wa kikweli yuwafa na mwanawe, bali akubali kufa yeye, lakini mwanawe awe salama. Wewe watengezea watu pesa kwa ajili ya kumsahau mwanao. Waweka vipindi vichafu ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kumpoteza mwanao. Wale unaoangalia wametengeneza mamilioni ya pesa, huku unamharibu mtoto wako. Kweli una akili wewe? Na unasema kwamba siwezi kabisa. Ikifika saa 1 usinipigie simu, mimi siwezi kukikosa hicho kipindi tena, si hicho kimoja, mpaka baada ya saa 5 ndio atapatikana.
Hataki kujua chochote, afuata kipindi baada ya kipindi, akwambia Waturuki wametoa roho yangu. Hajakutoa wewe peke yako, na wanao pia washawatoa roho. Mama hana mfano katika malezi ya mtoto. Hakuna kitu kinaokuwa juu zaidi ya mtoto wake. Familia moja ilopata mtoto mmoja, na baada ya mtoto yule kupatikana kwa muda mfupi mama akaugua. Maradhi yakaendelea kuwa makubwa, ikabidi wasafiri. Safari zao kwa ajili ya matibabu. Alipofika nje kule baada ya vipimo, akaambiwa kwamba ugonjwa huu uliompata ni ugonjwa ambao umefika stage hautibiki tena. Sasa mume rudi na mumeo na mkeo, kaishi naye vizuri, mfurahishe, ale chakula kizuri, muonyeshe furaha, kwa sababu huyu yuko safarini. Kweli waliamua kurudi na maboksi yao ya madawa ya danganya toto. Safari ilikuwa ya meli. Ndani ya meli ile kukatokea lengine, meli ikazama. Kile ilikuwa umerudi na kifo cha mmoja, sasa zimekuwa za wawili. Mtoto amemwachia katika familia zao, wao wameenda kwa matibabu. Vikaja vyombo vya kuokoa. Ile boti ile kuokoa kufika kwa kina ile familia ya mgonjwa, imebaki nafasi moja tu. Nafasi iliyobakia ni ya mtu mmoja, na mama amesimama, mke alafu mume nyuma. Wakati ule kapteni asongeza mkono kumvuta yule mama aingie, yule bwana akawaondosha mkono yule kapteni, akamvuta mama nyuma na akaingia yeye. Mimi na wewe tungemuonaje mume? Katili, si ndio? Hatari hili jitu, eh? Lakini wamuonaje huyu mke? Ulitarajia atasema nini? Laana wewe, adui, I hate you, eh? Lakini subhanallah, mke alipomuona mume amebandia boti, akamwambia mume wangu, Allah awafikishe salama. Ungesema hiyo wewe? Mume wangu, Allah awafikishe salama, wasia wangu, nenda ukamtazame mtoto wangu vizuri. Hebu mfikirie, mtu yuko kwenye hali ya kifo, lakini hamu yake ni mtoto. Amwambie mume wangu ufike salama, muhimu mtazame mwanangu vizuri. Huyu ndiye mama, si mama ambaye hana nafasi na mwanawe kwa sababu ya dunia. Huyu kifo hakijali kwa ajili ya mtoto. Hili lilishangaza wengi, lakini huyu baba kweli alienda kumlea mtoto, na kuna baadhi mtoto alipokuwa mkubwa alipewa habari za ukatili wa baba. Lakini baba yule, siku moja yule mtoto akachukua dari ya mzazi na akaona kisa kile baba ameelezea kwamba tulienda kumtibu mama yako na kukawa hivi na hivi, na hili tulifanya hivi kwa sababu mama hana maisha tena. Mama tulikuwa tumeshauriana kwamba mimi ndiyo mlezi wako, tusife wawili ili wewe ukapata taabu. Mtoto akaja kumkumbatia babake na akasema, rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Huyu ndiye mama tunayemtafuta, hiya al-ummu al-manshuda. Anayetafutwa leo ni mwanamke wa aina hii ambaye anatambua thamani ya mtoto wake kiasi cha kuwa chochote kwake hakioni kwamba kitaenda vizuri asipokuwa vizuri mtoto wake. Ummu Sulaim Radhiyallahu anha, ihda as-sabiqati ila al-Islam, mmoja katika wanawake wa mwanzo mwanzo kuingia katika Uislamu. Twajua kisa cha Ummu Sulaim, alitangulia kuingia kwenye Uislamu kabla ya mumewe, na alipomshauri mumewe akataa, na Ummu Sulaim akawa yuwamsemesha mwanawe neno la Kiislamu, la ilaha illallah. Anas bin Malik, baba alikasirika na akaamua kutoka kumwambia, sitorudi tena hapa nyumbani kama utabaki na dini hiyo. Lakini huyu bwana alipotoka alikwenda kupambana na maadui zake, kama ugomvi uliokuweko Madina, na wakammaliza wakamuua. Ummu Sulaim alisikitika sana kwa kifo cha mumewe, na akasema kwamba sitoacha kumnyonyesha, mapenzi yangu ya mume yatamalizika kwa mwanangu tu. Sitoacha kumnyonyesha Anas mpaka mwenyewe aache kifua changu mwenyewe. Lakini vile vile sitaolewa mpaka Anas awe ndiye mwenye kutoa amri ya kuolewa kwangu. Mtoto msichana mdogo, umri wa chini, lakini kwa ajili ya mtoto akasema siwezi, nitabaki kumwangalia, kumtunza mtoto wangu vizuri. Wasema kwamba na hivyo ndivyo ilivyofika mpaka alipokuwa ana miaka 10 Anas akaja naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, mimi nimekuletea mwanangu huyu Anas ili awe mtumishi wako, akutumikie wewe Rasulullah. Anas asema, nilipokuwa nyumbani kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita nikiwa nacheza pamoja na vijana wenzangu. Basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatusalimia, alafu akaniita kando, akanituma mimi niende sehemu fulani kwa jambo fulani. Asema fajitu waqad abtatu, nikaja kwa kuchelewa. An ummi, nikarudi kwa mamangu ikiwa nimechelewa. Faqalat aina kunt, ulikuwa wapi? Faqultu ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila haja, Mtume alikuwa amenituma kwa haja fulani. Faqalat wama hi, ni haja gani hiyo, ulikuwa umetumwa nini? Faqultu, nikasema innaha sirrun, hii ni siri. Faqalat ay bunay la tuhaddith bisirri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa mwanangu, usitoe siri za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fakana Anas radhiyallahu anhu ya'rifu laha tilka minna, kwa hivyo yuarif, anaitambulisha sifa hii nzuri ya mamake, na akisema jazallahu ummi anni khaira laqad ahsanat wilayati. Kila mara Anas akimkumbuka mamake akisema, Allah amjazi mama kheri kwa wema alionifanyia kunipeleka kuwa mtumishi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakika alifanya vizuri katika usimamizi wangu. Hapa tunachokusudia ni kuonyesha namna ya kina mama wazuri wanavyofikiria mbali. Huyu hana mume, mtoto wake mmoja tu, lakini aona la umuhimu zaidi huyu ni kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aipate elimu ya dini hii, ndicho chombo kitakachonifanya nifaidike naye zaidi. Ni kina mama wangapi wanaoteseka na wazazi na watoto wao wako mijini na neema zao, wako kwenye makazi makubwa makubwa, wako kwenye idara kubwa kubwa, wako kwenye biashara kubwa kubwa, na watoto wa mama zao wanadhalilika kwa sababu kijana yule Ameibeba dunia na hakupewa chochote katika dini. Leo dunia, mtu wa kwanza wa kumpiga vita ni mzazi wake. Wapenzi waumini, tujue kwamba hivi ndivyo walivyo kina mama waliojitambua katika maisha kwamba biashara yangu kubwa ni malezi katika nyumba yangu, na chombo changu kikubwa, mtaji wangu mkubwa ni nyumba yangu. Na ndivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ni msimamizi, ni mchungaji wa nyumba. Wewe ufalme wako uko nyumbani, usende ukatafuta kudhalilika barabarani. Hivi kina mama, mmeichunguza Qur'ani? Hebu leo kafanye research hii. Qur'ani kila ikitaja nyumba yataja ni ya mwanamke. Waqarna fi buyutikunna. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin, alafu wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Kila ikitajwa nyumba ni yako mwanamke. Leo wanawake wanakwenda kulitafuta soko, wanaitupa nyumba yao, wamejaa mabarabarani. Saluni zote leo zimekuwa za wanawake, bali hata zile za wanaume wapo ndani. Watafuta nini? Hivi waamini kuna mtu atakuruzuku zaidi aliyekuumba Allah? Hivi waamini utapata heshima zaidi ya heshima aliyekupa Allah? Allah akajalia heshima ya mwanamke ni nyumba yake. Itambue nyumba yako, shughulika kuirekebisha nyumba yako. Utafanya kazi uwe nani uwe nani, miaka ikifika miaka fulani utastaafu kazi ile. Ukirudi huna uwezo, nguvu umezimaliza kwa mabosi, nguvu umezimaliza maofisi. Sasa una haja ya watoto wakusaidie. Wewe na watoto kulikuwa baunu nshasi, kulikuwa na gap kubwa. Mnasema kwa simu, unawaambia kila kitu, mwambieni dada yenu, mfanyikazi ndiye anayehusiana na watoto. Ukizeeka hawa hawawezi kuwa karibu na wewe. Ile waqfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wataangusha vipi mbawa zao chini kwa ajili ya kukujia wewe wakuhudumie, na wewe wakati wako hukuwahudumia. Aljazau min jinsil amal, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Tusishindane jamani kuona ulimwengu ulivyo na tukataka hivyo. Wenzetu leo tabu walionayo, mtu yuko Canada, Toronto, lakini babake akizeeka na mamake yuaja kununuliwa nyumba Afrika, anawekwa yeye na paka wake na mbwa wake, ndio wanamlea. Tena wanaweka na wasia, hata akifa mchomeni, tutumieni jivu kwenye bahasha. Haya ndiyo maisha wanaoishi wasokuipata neema hii iliyotimia. Ndiyo maisha wanaoishi wasokuipata dini hii iliyo kamili. Ndiyo maisha wanaoishi wasokuipata radhi ya Allah tabarak wa taala. Wewe ulioipata dini hii yenye sifa hizi, usiipoteze fursa yako. Kuwa karibu, kuwa karibu na watoto wako. Jitambue, jua wadhifa wako katika maisha. Mtoto katika dini hii afundishwa kwamba hakuna aliye karibu na wewe kuliko wazazi wako, wala mtoto hana la kusema katika maisha yako wewe, kwa sababu wewe ndiye msimamizi wa maisha yake kuanzia mdogo. Mtoto mmoja mkorofi amefanikiwa katika maisha, Mabiashara hapa na pale. Yuaja siku hiyo awaambia wazazi wake, mama na baba, wamezeeka maskini, awaambia naja, apigie simu, naja nataka nile chakula na nyinyi. Naam, tabani yuaja kweli. Wamekaa mezani, awaambia leo kilichonileta nataka wiki mzima mufanye hisabu ya malezi yenu yote kuanzia nilipokuwa kwenye tumbo la mama mpaka leo, mpaka mwisho wa kunilea, kwa sababu nina mambo mengi, mambo ya mwanangu, mtoto wangu, mwanangu, sina time, I'm busy, my schedule is too tight, niko very complicated, mwanisumbua jamani. Andikeni niwalipe, semeni milioni 100, 200, tumalizane. Mama akaangusha kilio kwa huruma, amwona mwanawe yuangamia. Kama tulivyosema, huruma za mama kwa mwana. Akaanza kulia, lakini mababa kidogo tuna ubabe na sisi. Baba akamwambia, nyamaza bwana, walia nini? Huyu mshenzi jibu moja tutamtosha huyu. We nyamaza, chana naye. Akamwambia, uko tayari? Andika, chukua kalamu. Sema baba, sema, achana na mama. We sema. Akamwambia, nasema. Aya, sema basi. Akamwambia, ulinyonya kwenye kifua cha mke wangu miaka miwili, niletee mke wako. Mwanga huyu, huyu si baba, huyu jini. Hakuna cha jini. Sio ataka kulipa. Alipa. Mara nyingine aljazau sayyi'atu as-sayyi'atu mithliha. Alipa. Mchawi huyu. Mchawi wewe ni nani? Hana mtoto fadhila kwa mama. Hawezi. Hawaendi bila ya mama na baba. Kwa hivyo chukueni nafasi zenu wazazi, waandaeni. Waandaeni hawa. Waleteni. Waleteni karibu ili waweze kusaidika, kwa sababu mkiwaacha mkono mapema mnawaangamiza. Jana niliongea Nuhu mpaka wimbi ndio fahala bainahumal almauj, wimbi ndio lilokatiza conversation yake na mwanawe, bado ambembeleza mwanawe mpaka wimbi likaja kumchukua. Usimwache mkono mwanao, mshike mkono, akenda vibaya mlete sawa, mpe nasaha, kuwa karibu, kufa na wanao. Hii dunia utastarehe miaka mingapi? Ikiwa mwanamume huzeeka, wewe mwanamke na mwanaume anafika umri yeye mwenyewe asema zamani zangu, zamani zako, kama zako mbona asema zamani? Si uwe nazo? Huna zama wewe. Sasa ikiwa mwanaume hufika mahali akatoa mkono, wewe ni mara mbili yake utatoa mkono mapema, utarudi kuwatafuta watoto. Kama uliwatengeneza vizuri, basi fabiha wa neema. Wema waliotangulia hawakuacha kuwashauri watoto wao, hawakuwakimbia watoto wao, bali walikwenda nao mpaka mwisho wao. Na mtoto wakati wote ana haja na nasaha zako. Mwangalie Asma bintu Abi Bakari as-Siddiq anavyomuhusia mwanawe wakati wako katika mapambano na Hajjaj bin Yusuf. Asma anamwambia mwanawe maneno ambayo yalimfanya nguvu yake iwe mara mbili, kumwonyesha kwamba wewe ukirudi nyuma basi ujue umeangamia wewe na umeuangamiza Uislamu, na wewe ukisonga mbele umenusuruka wewe na umeunusuru Uislamu. Na kufa ukiwa ni aziz kwa upanga ni bora kuliko kuishi ukiwa ni dhalili kwa kikoto.
Kikoto sijui kipo eh? Nilifikiri cha Malindi. Kwa hivyo utakuta huyu ni mtu mzima, lakini bado anampa nasaha na mwelekezo, kwa kuwa mama au baba wakati wote mtoto kwao ni mtoto. Mwezi uliopita nilisoma makala ya bwana mmoja alokuwa kule Syria, katika wale wakimbizi waliokimbia Syria kwenda nchi za Ulaya. Baridi ilipoanza, asema siku moja nimeenda kulala kwa mamangu. Kila wiki natoka kwangu siku na mapumziko na ninaenda kulala na mama. Mimi nina miaka 60, mamangu ana miaka 85. Asema tukaongea na mama, ukafika usiku wa juu katika masaa 8, namwambia mama, nakuchokesha, hebu pumzika sasa tulale. Akamwambia sawa mwanangu, kama umechoka, mimi nataka alfajiri niwahi swala msikitini. Akamwambia sawa, pumzika mwanangu. Lakini mama hakulala, kumuona yule bwana amelala, akamka. Mama miaka 80, mtoto mwenyewe ana miaka 60. Akaenda kwenye viatu, akachukua viatu vya mwanawe wa miaka 60, akafikiria mwanangu alfajiri atavaa viatu hivi na vitakuwa vimeshika baridi sana. Akaenda nazo kwenye ile chemni, sehemu ambayo panawaka moto ili wakuleta joto kwenye nyumba, akazitundika vile viatu ili mwanawe akiamka asubuhi akivaa viatu apate joto joto. Mwana mwenyewe si wa miaka 10, 60, lakini madamu amemzaa kwake ni nani? Ni mtoto. Sasa jiulize wewe ambaye uko katika umri wa wanao wadogo na huwashughulikii. Kuna wazazi wengine, Sheikh hapa ametuzungumzia, Sheikh Hassan Samii hafidhahullah, kwamba kuwapeleka watoto yatima kwenye vituo pana kasoro fulani inawafika. Kuna wazazi ambao wako nyumbani na watoto wao wako hai, lakini wanatafuta shule za boarding maksudi kwa kuwa watoto ni kero. Na wengine shule zikifungwa huwa wakilalamika, zitafunguliwa lini bwana, kero hili bwana, maalim bado tu. Sasa shule zifungwa na madrasa pia. Aona dhiki kukaa na watoto wake nyumbani. Ukumbuke kutakuja wakati utakuwa kwenye unyonge wa mtoto, na mwenye nguvu ni yule mtoto wako, na hapo hutoipata huruma yake. Mama kasifiwa katika dini yetu kwamba mmoja akasema al-ummu madrasa, mama ni shule. Kwa hivyo idha a'dadtaha, wakati wote ukimfanyia maandalizi mazuri mama, basi tayari a'dadta sha'ban tayyibal a'raq, utakuwa umelijenga taifa bora kama tutaweza kuwalekeza. Namalizia jamani, kina mama, ulimwengu wa leo kujua jamii nzuri inapatikana kwa walezi, na walezi wenye kuwafanya wazuri watoto ni kina mama. Leo ulimwengu wa kikafiri unafanya kila sababu kumtoa mtoto au kumtoa mama katika lengo lake. Hivi hii michango inaokuja kutoka nje, mnaosikia kwamba kuwezeshwa kwa mama, hivi mwanamke ataka kuwezeshwa kweli? Sisi Afrika huku wanaume ndio huleta chakula, au sio? Mbona wasiowezeshwa wanaume wakawalisha vizuri kina mama? Huwezeshwa wanawake. Lengo ni kuchefuliwa malezi. Mwanamke akitoka kwenye lengo lake, amekuwa na mahesabu yake ya vikoba, hata mwanawe akija kumwambia naumwa, ondoka wewe, mahesabu ya watu, pesa za watu, kero tu. Mimi nina kisa na kitoa cha mtoto mmoja alifukuzwa shule, suruali yake imechakaa sana.
Mwalimu akamwambia nenda ukabadilishe suruali, mwambie babako akununulie suruali nyingine. Baba yuko safari, nenda mwambie mama. Alipokuja mama saa 9 aenda kwenye mkutano wa vikoba, ambilika huyu afanya mahesabu yake, ma nimeambiwa sijui nini nini, wewe hawa. Akakumbuka asikia huko jikoni kuna mapishi yaendelea, akiingia ni dadake. Akiingia dada amekaa na simu yake yuachati. Dada, nimeambiwa mambo. Wewe ondoka hapa. Lakini mtoto abakari mwerevu akafikiria kwa udhaki wake kwamba mimi nimeambiwa saa 8 niende na suruali, nisipokwenda nitachapwa, nisiporudi shule nitachapwa. Kuna duka la jirani hapa, mjua babangu, akamwambia nimeambiwa nibadilishe suruali, lakini baba yuko safari, naomba unipe suruali ili baba akija atakuregesha. Ambia hakuna wasiwasi, babako mtu mzuri, chukua suruali. Lakini akimpimisha ndefu kidogo. Zamani wakivaa zile kaptula zile fupi, nenda ukaipunguze. Alipokwenda nayo, ma nimepata suruali lakini naambia unipungue. Wewe nakuchapa mimi. Mahesabu. Basi hesabu gani? 3,000, 2,000, ndio save hiyo. Save 3,000 ufikiri sawa sawa na mwanao. Akiingia kwa kule amefukuzwa. Akakumbuka kuna fundi jirani hapa. Akaenda, fundi, naomba nipunguzie suruali, alafu mama ako na kazi, akimaliza nitakuletea hela yako. Hakuna shida. Akampunguzia. Akaja akaenda akaiweka kabatini. Dada alimwambia kaiweke kabatini. Dada akimaliza simu zake kuchati kwake akasema, maskini Muhammad atakwenda chapwa shule, afadhali nikampunguzie suruali. Akaenda akaikata tena. Sasa mama akimaliza mahesabu akasema, mwanangu Muhammad ameniomba nimpunguzie suruali, akaipunguza. Alipokuja kuvaa si suruali binda, limekuwa binda, hakuna suruali. Kisa na sababu, hakuna wakati wa kumsikiliza mtoto. Jamani, kina mama tujitambue. Wallahi, Qur'ani inavyotuonyesha hii amani tunayoitafuta inaanza nyumbani. Musa alikosa kuuawa kwa sababu ya nani? Ya mwanamke, ya mama nyumbani. Firauni asema chinja hiyo, na yeye asema la, la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Sauti yako waweza ukaibadilisha, ukabadilisha mtizamo wa mumeo. Sauti tu. Lakini sauti mmezipeleka masokoni. Hili mpaka ni wasikizishe. Tengeneza huko. Si lenu hili. Sheikh, hata usiniletee, namaliza, taka hili tu wasikie. Tumesema kwamba Musa alayhi salam alikuwa kwenye kifo, hatari ya kuuawa, lakini mke wa Firaun qalat, aliposema qurratu ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, furaha ya macho ni kwa mtoto huyu, simuue, kitoto kizuri kidamani. Firaun alibadilisha msimamo. Twasema sauti ya mwanamke peke yake yaweza kubadilisha msimamo mbaya ukaleta msimamo mzuri. Lakini je, sauti ya mwanamke imechoka kama ya mwanamume itabadilisha msimamo gani? Mume amekuja nyumbani hana raha, una nini? Nina deni nadaiwa na nimeambiwa mwisho wa mwezi lazima nilipe. Amwambia basi wewe mwisho wa mwezi, kesho siku yangu ya kikoba mimi nadaiwa, wewe afadhali wewe mwisho wa mwezi. Nani atamliwaza mwenzake? Sasa haya tumeletewa si kwa malengo twataka eti kuwezeshwa, malengo ni kuharibiwa future, our bright future, Mustakbali wetu mzuri wa watoto wetu uondoke, na hakuna budi kila aliyekuwa kijana atazeeka na yule aliyezeeka atamhitaji kijana. Wapenzi, namalizia kusema katika matatizo makubwa yaliyoko ni kwamba leo nyumba zimemsahau mtoto, kama vile alivyosema mmoja, laysa alyatimu man intaha abawahu min hammi alhayati wa khallafahu dhalila, si yatima yule ambaye wazazi wake walimaliza maisha wakafa wakafariki wakamuacha ni mnyonge kwamba hana wazazi duniani. Innal yatima, lakini yatima ni nani? Huwa alladhi talaqa lahu umman takhallat au aban mashghula, ni yule ambaye amepambana na mamake duniani, lakini mamake hana time, ana diary ambayo haina vitu vingine isipokuwa ni deti tu. Kuna harusi siku fulani, kuna holi nihudhurie siku fulani, kuna mkutano fulani, kuna mkutano huu, kuna kikao hiki, niende pahali hapa, nafanya hili. Hakuna mpango wa mtoto wake, hana wakati wa kumnasihi mwanawe, hana wakati wa kuyachunguza maisha ya mwanawe. Yeye amekwenda na dunia. Wa aba mashghula, na baba mwenyewe maskini anashughulishwa kwa kuileta riziki, analea kama anavyomlea kuku, kila chakula kizuri anamletea, lakini hajui tabia ya mwanawe iko vipi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.